Unafahamu kuifunza nasi kwenye darasa hili.
Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Kwenye saa 5 usiku dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Mi sikai kwa dada yangu. Mimi niko Tanzania.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia vyombo vingine vya dola ambavyo vina mamlaka ya kisheria, jeshi linaendelea kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla Dar es Salaam ipo shwari. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.